Vumilia tu. Tavunjika. Hakuna haja. Unaona wewe mwenye niliruka hapa.
Watu ambao wanapiga kura ni wapiga kura, na wapiga kura wako mashinani kwa polling station. Hapo ndio maamuzi inafanyiwa, na msimamo wetu ilikuwa kura kama imehesabiwa, maagent wetu wote wameiangalia, wameshuhudia, returning officer ambaye ni mfanyikazi wa IEBC, kama wameangalia kila kitu iko sawa na wametangaza, hiyo ndio inatakana iwe final. Na hiyo ndio msimamo sisi wananasa tulichukua na tukaelezea wananchi, kwa maana inatokana na vitu tumeshuhudia. Mimi mwenyewe 2013 nilikuwa niseme victim, sijui kwa Kiswahili tunasema nini, nilikuwa victim, mwathiriwa wa hii mambo ambayo tulikuwa tunapata kwa polling station wametangaza certain figures, lakini kwa tallying center tunaenda tunapata matokeo ya ajabu. Mimi mwenyewe vile mnajua sikufurahia hiyo, na wakati huo nilienda kotini kufanya petition kotini. Hiyo yote ilikuwa gharama ambayo is unnecessary, because kama watu watangetangaza tu matokeo ambao sote tulifurahia tukasign ili kwa polling station, hatungeanza vita na kusema vitu zimechange. So sisi tunafurahia uamuzi wa Court of Appeal na ni kitu ya kujivunia katiba yetu, ambapo watu tunapongeza majaji kwa maana waliona ukweli wa mambo. Sioni kabisa sababu kwa polling station kama Mbale, Idabaga, returning officer ametangaza matokeo, watu wamekubali. Sasa mtu ambaye amekaa Nairobi atabadilisha kwa nini? Kwa nini iwe tofauti? So sisi tunafurahia huo uamuzi na tunapongeza.
Kwa sababu tutajua mahali kuna shida baadaye. Nyinyi mlikuwa turekodi.
Kitu yenye iko hiyo 62 tutakaa naye.